Usikubali leo ufufuka kwa Yesu Kristo ikakuacha ukiwa bado wewe ni mfu. Usikubali siku hii ya leo ipite ukiwa bado wewe unaitwa mfu, kwa sababu tuliitwa wafu, tulikufa kiroho, tunatembea kimwili katika dunia, katika ulimwengu ambao umejaa na mambo mengi yanayopendeza macho. Lakini Mungu anauliza, itakufaa nini ukiurithi dunia nzima na vitu vyote unavyoviona duniani? Yaani wewe mwanaume uliyekaa hapo, wanawake wote duniani ni wa kwako, magari yote duniani ni ya kwako, nyumba zote duniani ni za kwako, mabenki yote ni ya kwako, vitu vyote unavyoviona duniani ni vya kwako, madini yote unayoyaona duniani ni ya kwako, ardhi yote hii ni ya kwako. Mungu anauliza swali, itakufaa nini ukipata vitu vyote vilivyoko duniani? Wewe mama uliyekaa hapo, wanaume wote duniani ni wa kwako, ukapata hao wanaume wakawa ni wa kwako, lakini ukakosa kurithi uzima wa milele, itakufaa nini? Itakufaa nini? Tuna tamaa ya dunia leo, na dunia inakuja na matamanio ya macho, ya vitu ambavyo mkiona kwa macho vinapendeza, lakini mambo ya kiroho yasiyoonekana kwa macho, mambo ya kiroho huwezi kuyaona kwa macho. Shetani yeye anakuja na vitu vinavyoonekana, ndivyo ambavyo shetani anatuletea. Anakuonyesha, unaona hii? Ehe. Daladala moja nikaikuta kule Dar es Salaam. Mimi natoka kule Dar es Salaam. Daladala imeandikwa kwa nyuma. Nyuma ya, no, sio daladala, bajaji, sio daladala, bajaji imeandikwa kwa nyuma. Bajaji pesa tunapata, lakini sketi, yani hela wanapata. Kumbe hela zao zinaishia wapi? Sketi. Shetani amewaletea sketi. Hela anapata, alipopata tu hela akaingiza mfukoni. Hela akapata, akaingiza mfukoni kama hii hapo. Anayo. Sketi kapita. Akamwambia shilingi ngapi inaenda hapo njia mbili? Shilingi 5,000. Akampakia kwenye pikipiki au bajaji. Akifika kule mwisho anamuuliza, naomba namba ya simu. Akisoma namba ya timu hii 10,000 imeondoka, imeenda. Maana namba ya simu maana baadaye kutakuwa na muamala utapita. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi, maadili na mmomonyoko wa maadili duniani imekuwa kubwa. Mtoto anamuua baba, mtoto anamuua mama, baba anamuua mtoto, mama anamuua baba, baba anamuua mke wake kwa mateso makubwa. Maadili na mmomonyoko umekuwa mkubwa kiasi cha kutisha. Jana juzi nilikuwa nasikia mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali anawasilisha taarifa yake ya ukaguzi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Taarifa ile ukiisoma wakati wanaikabidhi imejaa madudu, wizi kwenye taarifa ile. Na watu wanaofanya hayo madudu na watu wanaoiba hizo hela ni watu waliopewa dhamana kwa niaba ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wamepewa dhamana ya kusimamia rasilimali za nchi hii, kutumia hizo rasilimali za nchi hii na mapato yanayotokana na shughuli zinazofanyika za kiuchumi ndani ya nchi hii, mapato hayo yaende yamsaidie mwananchi wa kawaida wa nchi hii kumwondoa kwenye umaskini, kumwondoa kwenye dhiki, kumtoa kwenye mateso, kumsaidia kwenye elimu, kumsaidia kwenye afya, kuwe na barabara nzuri, kuwe na hospitali nzuri, kuwe na shule nzuri, kuwe na vitu, maji safi. Lakini kuna madudu, kuna wizi. Kwa nini? Maadili ya mmomonyoko. Watu wamemwacha Mungu. Kwa serikali inahangaika, wafanyeje? Waongeze idadi ya magereza, watu wafungwe? La, tuache dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tuache dhambi.
Tukiacha dhambi, taarifa ya iti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali itakuwa safi. Kila halmashauri itakayokaguliwa taarifa zake zitakuwa safi. Kila wizara itakayokaguliwa taarifa zake zitakuwa safi. Lakini kama watu wamemwacha Mungu, wanafanya mambo yao ya kidunia, ya kibinadamu, kila siku mtasikia upotevu wa mabilioni ya fedha. Lakini endelea kuishi kwenye dimbwi la umaskini. Watu wetu bado ni maskini katika taifa hili. Mungu aliweka rasilimali nyingi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nchi inaitwa Tanzania. Mungu kaweka rasilimali nyingi. Mungu anasema vyote vijazavyo dunia na mbinguni ni vyake. Kama vyote ni vya Mungu, maana yake Mungu ambaye sisi ni watoto wake ni tajiri. Kama Mungu ni tajiri, kwa nini sisi watoto wake tunakuwa maskini? Wewe uliwahi kusikia mtoto wa Bakhresa ni maskini? Mtoto wa Bakhresa anaweza kuwa maskini? Kwa nini sisi watoto wa Mungu tunakuwa maskini? Kwa sababu kuna watu tuwapa dhamana ya kusimamia rasilimali za nchi, mali ya nchi, mali ya watu wote, rasilimali za watu wote, wazisimamie kwa niaba yetu, wanazitumia vibaya, wanaiba, wanadokoa, wanavitumia visivyo kinyume. Ni wajibu wetu tumwombe Mungu awasaidie. Leo Yesu anapofufuka, afufuke ndani ya mioyo ya hao watu, wamjue Kristo ni nani kwenye maisha yao, waache dhambi, waache uovu, waache matendo mabaya, wamrudie Mungu. Wakimrudia Mungu watafanya vizuri. Rasilimali za nchi hizi zitasaidia sisi sote. Kama ni kodi tia sana zitusaidie kujenga maisha na kuinua maisha ya watu maskini, watu wanyonge. Na inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Tanzania sio nchi inayostahili kuitwa nchi maskini. Na rasilimali zote hizi tulizo nazo zote Mungu kaweka hapa nchini. Sasa hivi Tanzania tuna vitu vyote, tunahitaji kitu hiki kimoja tu. Hicho kitu kimoja tukikiongeza, kimoja tu, kiongeza hicho kitu kimoja, Tanzania itakuwa ya tofauti. Hicho kitu kimoja tunachotakiwa kuongeza, manake vingine vyote Mungu ametupa. Kimoja tukiongeza, nchi hii itakuwa ya ajabu. Yesu Kristo tukimwongeza katika nchi hii. Kila mmoja akampokea Yesu Kristo kwenye maisha yake na kusimama na neno la Mungu na kuitii na kutekeleza mapenzi ya Mungu, Tanzania itakuwa ya tofauti. Leo Yesu anapokuwa amefufuka kwenye mioyo yetu, tuache dhambi. Najua dunia ya leo watu hawapendi mahubiri ya kuacha dhambi. Wanauliza, sasa huyu anahubiri nini? Sisi hayo mambo tumeyasikia kabla hata sijabatizwa. Sisi tunataka atuhubirie habari ya kufanikiwa, habari ya kufaulu, habari ya kuwa matajiri, habari ya kununua magari, habari ya kujenga nyumba nzuri. Hayo ndio mahubiri tunayoyataka. Mimi nawahubiria habari za Yesu Kristo aliyefufuka aliye hai. Hiyo ndio habari inayohubiri leo. Habari ya mafanikio, Mungu amesema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote yaliyobaki mtafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sitahubiri habari ya mafanikio. Kama ulikuwa unahubiri nikuhubiria habari ya mafanikio, sio leo. Leo nahubiri habari za Yesu Kristo aliyefufuka yu hai. Wewe unayehubiri habari zake, umjue ni nani kwenye maisha yako, umjue ni nani kwenye biashara yako, umjue ni nani kwenye ndoa yako, umjue ni nani kwenye masomo yako, umjue ni nani kwenye shamba lako, umjue ni nani kwa watoto wako, umjue ni nani kwa wajukuu zako, umjue ni nani kanisani. Huyo Yesu aliye hai ambaye Ayubu anasema yeye anajua. Ayubu amekiri, anasema hivi, anasema mimi ninajua kwamba mtetezi wangu yu hai na atasimama juu ya nchi. Huyo ndio Yesu Kristo tunayemhubiri leo. Bwana Yesu asifiwe.